Kwa kawaida nyoka anakuwa juu ya orodha ya mambo ambayo mtu anaogopa maishani. Maelfu ya watu duniani hufariki kutokana na sumu ya nyoka baada ya kuumwa kila mwaka, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Ukosefu wa matibabu na hata matibabu mabaya hufanya vifo hivyo kutokingika. Kuumwa na nyoka huenda kusionekane kuwa janga baya la kiafya, lakini katika maeneo mengi duniani ni hatari kila siku na huenda kusababisha maafa ama hata kubadilisha maisha ya mtu. Pengine ndiyo sababu ya kuwepo dhana tofauti, baadhi potofu kuhusu wanyama hawa. Inasemekana kuna zaidi ya aina 3,000 za nyoka duniani. Kati yao 375 wana sumu. Nchini Australia kuna aina 140 za nyoka na 100 huwa na sumu. Nyoka mwenye sumu kali duniani anapatikana nchini Australia, anajulikana kwa jina la Inland Taipan. Na nyoka mkubwa duniani asiyekuwa na sumu anajulikana kwa jina la Anaconda. Nadhani kwenye video hii mnamuona jinsi alivyo. Anaconda inasemekana kwamba ni nyoka ambaye asiyekuwa na madhara, na hiyo ni kweli kabisa, kwani tumeshashuhudia wengi wasanii wa nje wakimtumia katika movie zao mbalimbali. Nyoka huwa na urefu wa kati ya sentimita 10 mpaka mita 7 aina ya chatu. Huishi vichakani, jangwani na hata ndani ya maji. Nyoka akitotoa mayai huwaacha watoto kivyao. Nyoka wanaogopa binadamu zaidi ya binadamu wanavyoogopa. Kwa kawaida huwa au haibu sana, na iwapo wangekuwa na nafasi anaweza kutoroka asionekane. Na iwapo tu amekwazwa au ametishiwa, kama ilivyo kwa kiumbe chochote, nyoka hushambulia kujiami. Lakini mara nyingi baadhi huona afadhali kutoroka kuliko kushambulia. Licha ya kwamba reptilia hutaga mayai, sio kweli wote wanataga. Baadhi ya nyoka kama aina ya Oriental Vine huzaa nyoka wadogo. Karibu ndani ya Skendo TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunakuomba tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itayofuata. Ukifanya hivi utakuwa umetusapoti sana ndugu yangu. Share video hii kwa ndugu na jamaa. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.